Wale wageni wako wapi?
Wageni? Mbona sina ugeni wowote hapa nyumbani kwangu? Kwani kimetokea nini?
Hata mimi sijui, nimemwona tu kadondoka. Kwani huyo ni nani?
Suzi! Una habari gani?
Sina habari yoyote, kwani vipi?
Hey, Musa katoweka kwa mazingira yasiyoeleweka. Mpaka hivi tunavyozungumza hajulikani yuko wapi.
Umekuwa mgeni kwenye hiki kijiji? Mbona tushazoea mtu anapopotea basi ujue kabisa kapingana na utawala uliopo, kwa hiyo lazima apotee.
Makubwa.
Habari zenu?
Njema.
Huyu si alikuwa rafiki wa Musa, tena pete na kidole. Ina maana atakuwa hajui kuhusu hilo.
Tumuulize.
Hamisi, samahani. Eti Musa yuko wapi? Nasikia ni wiki sasa imekatika, hajulikani alipo.
Sijui kuhusu hilo, hata mimi nasikia sikia kama unavyosikia wewe. Kuna lingine au ni hilo tu?
Ni hilo tu.
Mzee Ndimbo.
Karibu Mkumbo.
Asante mzee. Mimi hata sikai, ila nimekuja na taarifa tu kuhusu mjomba.
Taarifa gani hiyo?
Nilikutana na Rahima njiani, akaniambia kuna ugeni umewasili hapa kijijini ambao unampa mashaka.
Na wewe nilikuona nao mkielekea mashariki, na nilipokutana na Mbea Mapesa akasema aliwaona mkiwa kwa mjomba. Najua taarifa hizi zitafika kwa Bibi Rahima.
Sawa, unaweza kwenda. Asante kwa taarifa yako.
Sawa mzee.
Niambie mzee Ndimbo, kumetokea nini?
Rahima alikuja na bibi yake, waliwataka wageni. Mimi niliwajibu. Baada ya kuondoka na wao waliaga. Inasemekana kwamba tayari wanajua wapo hapa.
Sio kujua tu, walishafika mpaka hapa kwangu na wakakutana na Johari. Ulichokuwa unakisema ni kweli kabisa. Yule mtoto ana nguvu za ziada. Nilikuja kushtukia tu Rahma anadondoka chini na akapotea. Sijui nini kiliendelea.
Basi sawa, we endelea kuwapa ulinzi wa kutosha. Mchana mwema.
Basi sawa sawa.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Nimekuja msaidie jambo.
Jambo gani?
Ule ugeni uliofikia kwa mjomba, ule binti ni jini, anataka kumtumia mjomba kurudisha utawala wake.
Kwa hiyo nataka mimi nikusaidie nini?
Yule jini unamuweza, kwa hiyo naomba auawe. Yale mashamba yangu 10 utachukua wewe, na misukule yangu atakusaidia haya mashamba ya miaka 5 mfululizo.
Siwezi kufanya kazi hiyo kwa sasa.
Abdalla, unajiona wewe ndio majini peke yako? Wewe ni mchumba tu.